Wako, hata kwa wale wanatazama online, katika jina la Yesu. Naomba ukanipe ufunuo na usemi wa hii neno lako na nguvu ya kuinena katika jina la Yesu. Pokea sifa Baba wetu, utanisaidia na utabariki watu wako katika jina la Kristo Yesu niliomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Sema nimebarikiwa. Sema ninaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Ningependa niweze kuongea ujumbe wa Bwana siku ya leo kwa sisi tuko hapa kanisani na wale wanatazama online. Niongee habari ya kusimama na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako kusimama na kazi ya Mungu. Kama vile tunapenda sisi wote Mungu asimame na maisha yetu, asimame na nyumba yako, asimame na hiyo biashara yako, asimame na hiyo kazi yako. Sote tunataka Mungu asimame na sisi. Bwana wetu ndio sana. Naye Mungu akiwa mbinguni anatafuta watu wa kusimama na kazi yake. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa nimesema hapa asubuhi, Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika pengo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana wetu ndio sana. Sote tunafanya kazi ya Bwana. Tuko na watu wengi katika dunia hii wanasema wanafanya kazi ya Mungu, but kusimama na hiyo kazi imekuwa shida na ngumu kwa watu wengi sana. Bwana wetu ndio sana. But God is looking for a man or a woman who can stand in the gap kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Siku moja tulifundishwa na Apostle Kimani akasema ya kwamba Mungu anaweza bariki mtu aweke biashara kubwa, sio imsapoti yeye, lakini isapoti ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu na sote ni za kusimama na kazi ya Mungu. Bwana wetu ndio sana. Watu wanaweza jitolea ifike mahali wasikie wamechoka. Mahali pale utashoka kusimama na kazi ya Mungu, hata Mungu atasimamia mahali pale, kwa sababu sisi hatuchoki kuitisha Mungu, lakini Mungu akiitisha aseme tusimame na kazi yake, sisi tunashoka na tunapeana sababu nyingi sana, lakini tunataka Mungu tukimwambia asimame na sisi, Bwana apewe sifa. Tunataka afanye vile tunataka, lakini vile yeye anataka hatutaki kufanya. Bwana yetu ndiye sana. So nitaanza na Wagalatia 6 mstari wa 9. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema ya kwamba tena tusichoke katika kutenda mema. Hivyo ndivyo Paulo anasema kwa Wagalatia. And we are the church today. We are the Galatians today. Bwana apewe sifa. Anasema ya kwamba msichoke katika kutenda mema. Kwa hivyo, na inasema hivi ya kwamba maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. So Mungu anasema juu yako na juu yangu ya kwamba nisichoke. Bwana apewe sifa. Hata Mungu anajua mwanadamu ni mwanadamu, anaweza fika mahali achoke kwa kutenda mema, na amebarikiwa na anasikia hapa siwezi kuendelea. Bwana wetu ni sana.
Mchango, matoleo, kusimama na kazi ya Bwana. Na nikwambie jambo moja, Mungu akitamani kubariki kazi. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anaweza barikiwa kama hakuna kazi amefanya. So Mungu huwa anaandaa kazi ndiyo abariki watu wake, ndiyo ainue watu wake. Bwana apewe sifa. Na ndio mimi huwa ninashindwa, mbona watu wanapiga kujitolea kanisani, na hiyo ni kazi Mungu amepea watu wake ndio aweze kuwabariki. Bwana apewe sifa. Biblia inasema usichoke. Haleluya. Na kama umechoka siku ya leo, nataka nikwambie ni wakati wako wa kuinuka na kujikung'uta na kusema ya kwamba nitaendelea na kusimama na kazi ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana yetu ndio sana. Mungu anajua watu wanachoka, anajua wanazimia katika mioyo yao, lakini ndiyo anasema tusichoke. Mwathani arogocwo. Ndukananoge nĩ gwĩka wega, hata kwa neiba yako, hata kwa jamii yenu, ukipata nafasi ya kutenda mema. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Verse 10, kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Kwa hivyo nafasi ya kutenda mema ni kutengenezwa, inatengenezwa na Mungu. Maandiko inasema kadri tupatavyo nafasi, if there is any chance ya wewe kufanya mema, itumie vizuri. Bwana wetu ni sawa. Na kwa kufanya vile utabarikiwa. Kuna mambo inafungukanga katika maisha ya mtu. Bwana apewe sifa. Na siku moja Mungu anisaidie nikuonyeshe vile offering inakutetea katika maisha yako, vile sacrifice inakutetea katika maisha yako. Anything you give in the kingdom of God, it is not in vain. Kuna ile kazi inafanya katika maisha yako. Anything you give. Bwana wetu ni sana. Iwe kidogo iwe kubwa, kuna vile inafanya katika maisha ya mtu na katika mwili wa mtu. Bwana wetu apewe sifa. So kadri upatavyo nafasi ya kutenda mema, tafadhali chukua hiyo nafasi na uitumie vizuri, nawe kutoka hapo utaanza kuhesabu baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana wetu apewe sifa. Na hii ndio njia moja ya kusimama na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ndiyo maandiko inasema sisi wote ni watendakazi pamoja na Mwathani arogocwo. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Mungu ametupatia nafasi tufanye kazi na yeye. Anaweza fanya kazi. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ameinclude mwanadamu aliyeumba afanye kazi pamoja na yeye ndiyo abarikiwe. Mwathani akumie. Lakini wengine hatujawahi jua, hatujawahi elewa kwa nini unaitwa mfanyikazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kutenda mema, itumie vizuri katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. How do we support the work of God? Je, tunasimama na kazi ya Mungu na njia gani? There are so many ways ya kusimama na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Sio ile tu peke yake watu wanashinda wakiongea, but there are so many ways that you can support the work of God, the kingdom of God, the body of Jesus Christ. There are so many ways. Njia ni nyingi, lakini watu wanajua moja na ndio wanapigana naye, lakini kuna njia zingine nyingi za kusimama na kazi ya Bwana. Bwana atukuzwe.
Kwa hivyo tutakapofika mbinguni, hakuna mtu ataambia Mungu si kupata nafasi ya kusimama na kazi yako. Mungu atakwambia njia za kusimama na kazi yangu ilikuwa hii na hii na hii na hii ingine, lakini watu wanashika moja tu. Bwana apewe sifa. So number one, we support the work of God by giving. Hallelujah. Kwa nini nimeanza na giving? Kwa sababu even our God is a giver. Mungu ambaye amekuokoa wewe, Mungu ambaye alikuumba. The Bible says that our God is a giver. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Our God is a giver. Number one, he gave his only begotten son. Bwana asifiwe. Hata wewe jinsi ulivyo, the power, hallelujah. Hiyo kupumua, hiyo ni Mungu amekupatia. So he is a giver. Hallelujah. Kama tunafuata Mungu ambaye anapeana, we must also be a giver in the kingdom of God. Mwathani arogocwo. Because we follow a giver. Mwathani arogocwo. Mucera na mukundu akundukaga. Hallelujah. Kama tunatembea na Mungu, kama tuna ushirika na Mungu, hallelujah. Because he is a giver. Every Christian, everybody in the world must be a giver. Mwathani arogocwo. Na ndio Mungu alisema katika Second Corinthians chapter 9 and verse 7. 9 and verse 7. Inasema ya kwamba, that is Second Corinthians chapter 9 and verse 7. Inasema kila mtu, si unaona? There is no specific person, but everybody, kila mtu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hii inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. So it is not a must, lakini vile umekusudia, because you know your God is a giver. Vile unakusudia ndani ya moyo wako, hivyo ndivyo maandiko inasema ufanye. Haleluya! Sio kwa kulazimishwa, kwa sababu hatuwezi lazimishia watu baraka. Hapana, everybody, kila mtu anastahili kutafuta baraka. Baraka ni kutafutwa, zinatafutwa. Bwana apewe sifa. Hakuna baraka inakuja hivi, hakuna pesa zinakuja hivi. Hapana, kila mtu ni kutafuta. Bwana apewe sifa. Ndio Mungu alisema tafuteni mtapata. So kila mtu kulingana vile amekusudia ndani ya moyo wake. Even today, Bwana apewe sifa. Even umebarikiwa na unapeana already kile Mungu. Imagine huwa tunakataa na vitu za Mungu. Bwana apewe sifa. Na ni kile ametupatia. Mwathani arogocwo. Ndio huwa tunafundishwa na mtoto. Ukienda ununue switi pale, upatie mtoto hapa, alafu then umwambie akupatie, anakataa. Hivyo ndivyo tunakuaga Wakristo, because sisi ni watoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani unapewa kitu na Mungu mwenyewe, alafu anakuambia katika hiyo kitu nimekupatia, nataka sehemu kidogo, because give it shall be given back. Mwathani arogocwo. So kila mtu atende kulingana na vile amekusudia moyoni mwake. Hii ni njia moja ya kusimama na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na kuna watu katika Biblia walisimama na kazi ya Mungu. Tunaona ya kwamba hata kuna watu, kuna wamama walisimama na Yesu. Hata Yesu kwa huduma yake alihitaji pesa. Bwana wetu ndiwe sana. So kukawa na wamama Walikuwa watatu, Mary Magdalene na Susana, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Joan. Bwana apewe sifa. Hao walisimama na Yesu kifedha. Yesu alihitaji pesa katika huduma, na ndio hakuna huduma inaweza simama bila pesa. Bwana atukuzwe. Na ndio Mungu huwa anabariki watu ndio waweze kusimama kifedha. Kuna watu wameitwa hiyo mwito, yaani kusimama na fedha katika ufalme wa Mungu sio shida kwao. That is their gift from God. Lakini kuna mwingine ni kung'eng'ana. Mwathani arogocwo. Tulikuwa na mzee mmoja kanisani pale Kabilia, lakini hakuwa wachache. Alikuwa anatuambia hivi ya kwamba mbona mnafisha pesa? Bwana apewe sifa. Mbona mnachoka kujitolea na nyinyi hamchoki kuitisha Mungu? Alikuwa anatuambia yeye anaziweka hivi. Bwana apewe sifa. Alikuwa anakuja na hakuwa wa kanisa, anakuja anaangalia madhabahu, anasema yote anaweka tayari, anatoa pesa. Kutoa 100,000 haikuwa shida kwake, na si wa kanisa, but because ako na hiyo gift ya kutoa pesa ya Roho, alitumia kipawa chake vizuri. Na kwa hivyo hata wewe kile uko nacho, hata ukifisha, hata ikiwa kwa account Mungu anajua, Mwathani arogocwo. Hata ukifanya, ni yeye amekupatia na hataki yote, anataka tu sehemu. Vile unaweza kukusudia ndani ya moyo wake ya kwamba Mungu, nitasimama na kazi yako. Bwana wetu pewe sifa. Na nitatoa kiwango hiki, hiyo kiwango ndio utabarikiwa, itakuwa multiplied in Jesus name. Na ndio unaona hatulazimishi mtu kutoa. Mwathani arogocwo. Give it willingly, kulingana na moyo wako. Bwana apewe sifa. Na si kwa huzuni, hivyo ndivyo maandiko inasema. Usiangalie atuhuzunike hapo, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Amen. Ndio nimesema siwezi kukulazimishia baraka. All of us we need the blessings of God. Si ni kweli? Lakini mbona nikulazimishie hiyo baraka and you are the one you need that blessing. Alafu na kuonyesha njia ya kitu ni kupiga. And that is the principle of God. Bwana apewe sifa. Nilisikia mtumishi mmoja akisema hivi ya kwamba hatuna baraka za kubariki watu. Bwana apewe sifa. But Mungu ametuita tuwaonyeshe principles za Mungu, vile unaweza barikiwa, vile unaweza toka level hii uingie level hii. Hiyo ndio anaonaga kana kwamba hatuna pesa. Bwana yetu apewe sifa. Bwana ni roho. Si Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie. Tujue kusimama na kazi ya Mungu. Amen. Na ndio unaona ya kwamba mtu anaweza fanya mambo yake peke yake, but when it comes, ni kazi ya Mungu. Even tukiwa group tunashindwa. Bwana apewe sifa. But you can buy your own plot. But the plot of the church, kwa sababu ya kazi ya Mungu lazima tufanye mchango, na hiyo mchango inatutisha. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. We need givers in the kingdom of God. Mwathani akumio. Semeni amen. Na Biblia inasema ya kwamba, angalia vile Mungu amesema hapo, ati vile umekusudia na moyo wako, uangalie verse 8 uone vile Mungu anasema. Anasema ya kwamba and God is able to make all grace abound towards you. Ati na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. So giving inaweza fanya Mungu Neema. Bwana anasema kwa sababu katika anasema, and God is able to make all grace. Hallelujah. Do we need the grace of God? Huh? We need the grace of God. Bwana ni roho. Lazima tuonyeshane vile tunasimama na kazi ya Mungu. Bwana aweza kuwajaza na neema yake. Bwana ni roho. Kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mupate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hivyo ni kusema every giver. Amen. Kuna neema Mungu ameashiria juu, na hiyo neema Biblia inasema hata ukiwa na riziki, Bwana ni roho, katika siku zake zote utapata kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana ni roho. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio huwa tunajifungilia baraka zetu. Bwana ni roho. Sisi ndiye tunajifungilia baraka. But when we become a giver like our God, the grace of God will itakuwa juu yetu. Bwana ni roho. Nawe ukiwa na riziki ama shida yote, Bwana atakuwa hapo. Bwana apewe sifa. Hata kuna ingine inasema ili katika kitabu cha, I think ni Wafilipi 4 verse 19, that our God will supply whatever we need in our life. Mwathani arogocwo. Are we together? Je, tuko pamoja? Bwana apewe sifa. Msiwe confused. But nawanenea principle ya Mungu ya kufanya nyinyi mubarikiwe. Mwathani arogocwo. Because our God is a giver. Na wewe wĩtĩkĩtie Ngai and you are not a giver, there must be a problem. Bwana yetu ni sana. Si tumeona hata Yesu alikuwa na hitaji ya pesa katika huduma. Mwathani arogocwo. Si kuna watu walisimama na yeye? Hata hii kazi inahitaji watu wa kusimama na hii kazi. Bwana apewe sifa. Tafadhali naomba hawa watulie kwa sababu ya neno la Bwana. Waingie wote watulie kwa viti katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 15, hapo nilikuwa nimetaja. Naongea habari ya kusimama na kazi ya Bwana ama kusimama na watumishi wa Bwana. Verse 4 mstari wa 15. Paulo akinena kwa hii kanisa, usikie ile maneno Paulo alinena kwa hii kanisa. Akasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi. Anaongeleshea Wafilipi. Bwana ni roho. Paulo ananenea Wafilipi. Anasema, enyi Wafilipi mnajua ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia. Hiyo ni ushuhuda. Naomba tufike kiwango kile ya kwamba tushuhudiwe vile tunaweza kusimama na kazi ya Bwana. Bwana ni roho. Hata wakati alikuwa Thesalonike, ati hili kanisa la Wafilipi lilimtumia msaada. Bwana pesa. Lilimtumia msaada. Wewe ni siku gani umetumia mchungaji wako msaada? Siku gani umesimama na hii kazi? Bwana apewe sifa. Yaani tushuhudiwe. Yaani tunasimama hapa tunasema Bwana wetu pewe sifa. Hakuna kanisa limesimama na mimi kama hili kanisa. Bwana ni roho. Mimi sisemi ati hamusimami na mimi. Hapana, ni kuhubiri mnahubiri. Naongea habari ya Wafilipi. Bwana ni roho. Bwana apewe sifa. Na hii ilikuwa njia moja ya kusaidia Paulo kuhubiri Injili na kuendesha kazi ya Mungu. Wafilipi walisimama na yeye. Bwana ni roho. Ndio anasema ujumbe wako ilikuwa ni kusimama na kazi ya Kazi ya Bwana. Na lazima sisi wote upate sehemu kidogo, hata kama si kubwa, kidogo upate nafasi usimame na kazi ya Mungu, naye Mungu atasimama na wewe. Bwana apewe sifa. Ati si kwamba, angalia vile Paulo anasema, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Si kutamani, alitamani. Paulo alikuwa tajiri. Bwana apewe sifa. Lakini watu walisimama na kazi ya Mungu wakati wake. Amen. Hatusimami na kazi ya Mungu na watumishi wa Mungu kwa sababu hawana. Amen. Ni kwa sababu ni principle ya Mungu. Tusimame na kazi ya Mungu. Bwana yetu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba, lakini Paulo anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Silikusema alikuwa tajiri, sikusema alikuwa na vitu, lakini alitaka hao watu wabarikiwe, alitaka waingie kiwango. Lazima angewafundisha principle ya Mungu ya kujitolea. Akasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Imagine, amejaa na kila kitu, ako na pesa, ako na vitu vyote, lakini alitaka hawa watu wabarikiwe. Akawafundisha, wakamtumia msaada akiwa hata Thesaloniki, na huyu mtu ako na vitu. Haleluya! Hii inatufundisha hatutoangi kwa sababu ya mtu, tunatoa kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ni principle ya Mungu. Bwana apewe sifa. Nasema tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Na hii jamaa anasema amejaa tele, ako na kila kitu, lakini kwa mikono ya Epafrodito alipokea vitu ambazo zilitolewa na watu. Bwana apewe sifa. Hii si kusema ati alikuwa anahitaji, lakini ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tusimame na kazi yake, na lazima angefundisha. Bwana atukuzwe. Vitu kwenu, harufu ya manukato, sadaka. Alipokea mpaka sadaka, sadaka yenye kibali impendavyo Mungu. Bwana apewe sifa. Kutoka hapo akatamka baraka. Verse 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Amen. Kwa hivyo kusimama na kazi ya Mungu, hii ndiyo baraka ya kwamba Bwana atawajazeni na kila kitu mnachokihitaji. So ni kusema tunaweza zuilia baraka za Mungu? Hapana, unasimama na kazi ya Mungu. Bwana wetu imesema, naye Mungu atawajazeni na kila kitu mnataka katika dunia hii. Haleluya! Hamutakosa katika jina la Yesu. Amen. Hamutakosa, hamutalia na vitu vyenu zitafunguka. Nawe lazima uwe na moyo wa kusimama na kazi ya Mungu. Lazima uwe na mzigo. Bwana apewe sifa. Useme ya kwamba niko na mzigo, nilikuwa nimepanga kutoa 10,000. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya mzigo nitarudi na nitaongeza. Bwana ni roho. Hiyo ndio kuwa na mzigo wa kusimama na kazi ya Mungu. Unafanya beyond ya vile wewe ulikuwa umepanga. Bwana yetu apewe sifa. Amen. Sitaki kuongea sana about giving kwa sababu kuna mambo mengi sana and our time is not on our side. Lakini mtasoma hiyo maandiko yote na ni vizuri kuna kile mahali kuandika mahali ndio uwe unafanya study yako. Bwana apewe sifa. Ndio useme ati pastor anadanganya. Enda ufanye study. Bwana atukuzwe. Semeni amen.
Number two, we support through serving and labor. Ndio nimesema ya kwamba kusimama na kazi ya Mungu sisi tunajua tu ni njia moja, na ndio inapigwa katika dunia mzima, but we can support through serving and labor. Bwana atukuzwe. Unakaa nyumbani kwako unasema tumemaliza ibada. Haleluya! Unakuja unaleba, unaserve. Hiyo ni njia ingine ya kusimama na kazi ya Mungu. Mwathani arogocwo. Unakuja hapa unatengeneza, unaangalia vile kumekaa nje, you labor. Haleluya. Not only in giving, but serving and laboring in the kingdom of God. Mwathani arogocwo. Yaani unaweza funga kazi kwa sababu kanisa haijaoshwa, kwa sababu nje kuna uchafu. Bwana asifiwe. Kwa sababu choo haijaoshwa, kwa sababu ofisi hakuna kitu fulani. Yaani you serve and you labor. Hiyo ni njia ingine. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Hapana, simama kwa njia moja. Hapana, na pengine hauko hiyo line, but you can serve and you can labor. Yaani useme nitatoa hii mwili yangu, nitaenda kufanya kazi kanisani. Bwana yetu iwe sana. So nyumba ya Mungu lazima iwekwe ikiwa safi, kwa sababu hata zenu mliacha zikiwa safi, lakini tukitoka kwa ibada sote tuko. Bwana apewe sifa. But kutapatikana nani akuje afanye kazi hapa? Bwana apewe sifa. Amen. Hey, hiyo ni mambo ya kusimama na kazi ya Mungu. First Corinthians 15 8 verse ya mwisho inasema hivi. First Corinthians chapter 15 and verse 58 inasema, ndugu zangu wapendwa, hebu sikiza vile Paulo anawaambia hii kanisa, anaona ni ndugu zake, you are my brothers, you are my sisters, my brethren. Hivyo ndivyo ya Kiingereza inasema hivi, therefore my beloved brethren, my brothers and my sisters, anawaambia muimarike, muimarike, be steadfast and immovable, always abounding in the work of the Lord. Hallelujah. Ati muimarike, musitikisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana ni roho. Lazima tuimarike watu wa Mungu. Amen. Inaongea how we must give fully in the work of God. Amen. Angalia vile umejipeana wewe kwa kazi yako. Wewe angalia vile umejipeana kabisa. Bwana tu simu zinalia. Na ni vile umejipeana kwa kazi. Can we give more in the kingdom of God? Hallelujah. Tujipeane kabisa kwa kazi ya Bwana bila kuangalia mtu, kila mtu asimame na miguu yake. Mwathani arogocwo. Stand with your own feet. Tunashika kitu. Mwathani arogocwo. Nawaambia hivi ndio muanze kusimama na kazi ya Bwana sasa. Amen. Sio kupeana pesa tu. Kuna kazi ingine. Mwathani akumi. Anasema ya kwamba kutenda, tujipeane, mzidi sana katika kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua kwamba taabu yenu sio bure Imagine hiyo kujipeana kwako. Mwathani arogocwo. Ati unasema every week nitakuwa nikienda kanisani one day. Anapeana akili ya kutengeneza utajiri. So chochote uko nacho na mimi niko nacho, hiyo akili ninatumia kuona hii biashara iinuke, hii kazi iendelee, hiyo akili imetokana na Mungu. Asipotupatia hiyo, tutakaukiwa. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka niwatume kwa kazi ya Mungu, mjipeane kabisa. Mwathani arogocwo. Mjipeane zaidi ya vile mnajipeana kwa mambo yenu. Amen. Na wakati tutafanya vile, Mungu ataona watu wanamtumikia, ataona watu wanasimama na kazi yake, kwa sababu pastor hawezi kazi yote hapa. Mwathani ya kumi. Na ndiposa Mungu amewaleta niwafundishe principles za Mungu, mjue kusimama na kazi ya Mungu. Kila mtu ashike laini yake. Simama na kazi ya Mungu, vile Mungu atakusaidia. Hapo ndipo utapata baraka yako. Bwana apewe sifa. Amen. Hiyo ingine inasema ya kwamba we support the work of God through the gift ambazo tumepewa na Mungu, kama zile nilikuwa ninaongea juu yake. Hiyo ni katika Romans 12 verse 6 to 8 inaongea about the gift. Yani kuna having the gift, let us use them because every gift supports the kingdom of God. Every gift. So kama uko na kipawa, wakati tumekukosa na wewe ndiye uko na hiyo kipawa, ni kusema ya kwamba hausimami na kazi ya Mungu. Na ndio nimesema njia ni nyingi. Semeni amen. Ndio nimesema njia ni hapana, shika hii moja, lakini hiyo kipawa umepewa na Mungu. Kama ni cha uimbaji, hiyo kipawa ni ya kusimama, yaani unatuongoza, tunaimba, Mungu akiwa mbinguni anafurahia. Na ndio Mungu anasema natafuta wale wananiabudu katika roho na kweli. Bwana apewe sifa. So hiyo kipawa itumie kusimama na kazi ya Bwana. Pana kaa na hiyo kipawa unakaa tu hivi. Bwana ni roho. Na tuliona watu wengine walijitolea kwa kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Nehemia 4 mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba hao watu walikuwa na moyo. That is the grace and the spirit that we need ndio tusimame na kazi ya Mungu. The spirit and the grace ilikuwa kwa Nehemia. Hiyo ndio kanisa inahitaji. Haleluya. Maandiko inasema walikuwa na moyo wa kazi na mkono moja na mkono ingine wameshika silaha. So adui akikuja walikuwa wanajua vile watadeal na wao. Kazi ilikuwa inaendelea, na hiyo kazi ilikamilika kwa sababu gani? Walikuwa na moyo wa kufanya nini? Kazi. Bwana apewe sifa. Hebu uliza mwenzako, je, uko na moyo wa kufanya kazi ya Mungu? Amen. Uko na moyo wa kufanya kazi ya Mungu ama uko na moyo wa kufanya kazi yako? Mingi hamsikiaji watu wakisema, leo nilikuwa na roho ya kufanya kazi. Mũtiguaga maũndũ macio? Yeah? Si mnasikiaga? Leo nilikuwa na roho ya kufanya kazi ndani yake. Lakini ni vizuri tuwe na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana ni roho. Mimi nitawafundisha tu, ushike, uchukue hatua. Hapo kung'ang'ana kwingine mtaondolewa na Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anangojea watu watakaojipeana, watakaojitoa kwa kazi yake, wasimame na hiyo kazi yake. Bwana apewe sifa.
There are people who are called to encourage others. Bwana apewe sifa. Bwana ni arogoshwo. Kuna watu wameitwa wa encourage others, na hiyo pia ni kusimama na kazi ya, because ukipatana na mtu amevunjika moyo, umuencourage asimame. Bwana apewe sifa. Umesimama na kazi ya Mungu ama haujasimama? Ha? Bwana apewe sifa. Ha? Encourage. Encourage one another. If you have that gift, simama na hiyo kazi ya Mungu. Huyo mtu akisimama awe sawa. Bwana apewe sifa. Zawadi ni kwako kwa sababu umesimama na kazi ya Bwana. Bwana yetu ni sana. Ile watu hawapatagi encouragement sana ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nyinyi mnasikia watu wakiencourage watumishi wa Mungu ama ni kupiga tu? Hiyo ni kusimama na kazi ya Mungu ama ni kuharibu? Ha? Hata watumishi wa Mungu wanahitaji encouragement. But some people kazi yao ni kubomoa. Sasa hiyo si kusimama na kazi ya Mungu. Hata ukiona, unajua Biblia inasema ya kwamba ukiona ndugu yako ama dada yako akienda na njia isiyofaa, usipomwambia, damu yake wewe ndiye utaulizwa. Hiyo ni Ezekiel. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu akienda na njia isiyofaa na unamuona hivi tu anapotea, ukiona, usipomwambia, damu yake. Bwana apewe sifa. Pana angalia mtu hivi ati kupotea anapotea. Wewe mwambie apotee ukiwa umefanya nini? Umemwambia. Ndio unaona tukihubiri hata kwa crusade, hata kwa kanisa, ndio naulizaga nani angependa kuokoka? Mwathani arogocwo. Ndio damu hiyo nisije nikauli. Bwana apewe sifa. Yeah, encourage one another. Amen. Kama uko na hiyo kipawa, Bwana apewe sifa. Ingine ya mwisho kabisa, Bwana apewe sifa. Unajua mhubiri anamalizanga mara ngapi? Ya? Mara tano? Tatu. Oh, sasa hiyo ilikuwa sasa niko ya tatu sasa. Na sitaongeza. Bwana apewe sifa. Ingine inasema we support through partnership in the mission. Hiyo pia ni kusimama na kazi ya Mwathani arogocwo. Haleluya. Ama mumeshoka? Naongea tu ya mwisho. Bwana apewe sifa. Partnership in the mission. Hiyo ni kusimama na mtumishi wa Bwana. Ukisikia kwamba kuna mkutano wa Injili, una partner with your pastor, una partner with your church. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kusimama na kazi ya Mungu. Bwana wetu iwe sana. Kwa sababu why do we need partners in the kingdom of God? Because we have many visions. Kama watumishi wa Bwana tuko na maono mingi. Bwana ni akumi. Lakini kuna watu wamechaguliwa na Bwana, they can be a partner, wanaweza kuwa partner. Bwana yetu apewe sifa. Hiyo ni kusimama na kazi ya Bwana. Amen. In that mission. Sasa kuna mission nataka kuenda. Na sijui nani nilikuwa ninaambia. Na nilikuwa niende, sijui kama ilikuwa last year. Sasa nikakosa partners wanaweza kunisaidia financially. Amen. Sasa nikaituliza. But sasa nilikuwa ninasikia kabla ifike December 31st, kuvuka mwaka, niwe nimefanya hiyo kitu. But I need partners in that mission. Bwana ni roho. Na hiyo ni kusimama na kazi ya Mungu. And God will supply whatever you need in your life. Mwathani arogocwo. Amen. Imagine nilikuwa na mission ya kuzunguka Thogoto, Gikambura na huko Mayaige na Kamos. Are you going to partner? Watu wakiokoka ubarikiwe. Amen. Unajua ukipartner mtumishi wa Mungu apeleke injili, watu wakiokoka, wewe huwa unahesabiwa na Mungu ya kwamba umehubiri. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja amenipatia gari, instrument niko nazo, kile kimebakisha ni mafuta. Hanitishi kitu kingine, ananitisha tu mafuta na tutaenda na yeye. Bwana apewe sifa. Na watu kadhaa hapa tukanyage every town, tutangaze neno la Mungu. Every town that a minute, every town that a minute, tumwage mafuta, tutangaze neno la Bwana. Hiyo mission si mnaona inawezekana? Amen. But tutapata wapi partners? Tumesikia Yesu alihitaji pesa katika huduma. Hawa mama walikuwa wanakaa karibu na Yesu. Hata tulikuwa tunawaambia ya kwamba mahali Yesu alikuwa analala, ati hawa wamama walikuwa wamejenga karibu. In case wasikie Yesu anahitaji kitu, wako available. Yesu hakung'ang'ana katika injili. Bwana ni roho. Kama ni security alikuwa naye tight. Ndio mnaona kuna kuwaga na protocol in the church. Hata hapa itafika. Paulo nani? Peter ni kubeba panga ujaribu. Bwana ni roho. But we need partners in the kingdom of God. Watu walio na moyo wa kusimama na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na tusimame tu tuombe, alafu tuingie hapo pengine, alafu tuende nyumbani. Na itakuwa ni baraka. Because nikitoka hapa kuna mkutano mnaenda. Haleluya. Tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Ha? Tusiwe watu wa kusikia neno alafu linatokelezea wapi? But naomba tuwe na moyo wa kusimama na kazi ya Mungu. Na unasimama na kazi ya Mungu kulingana na moyo wako vile imekusudia, sio kwa kulazimishwa. Hapana, ukilazimishwa kitu haina baraka. Mimi siwezi walazimisha atifanyeni hivi, hapana, lakini nitawafundisha jinsi ya kusimama na kazi ya Mungu. Sasa kutoka hapo ni wewe na Mungu wako. Bwana wetu iwe sana. Usiinue tu mikono yako mbele za Bwana. Katika hiyo maneno yote nimeongea hapa, umejijua, na sasa hautakuwa unasimama kwa laini moja ati ya kwamba kusimama na kazi ya Mungu ni pesa peke yake. Hapana, but we need to serve, labor, partnership katika hiyo mambo yote, encouraging one another. Hiyo ni kusimama na kazi ya Mungu. Na ingine ambayo si kusoma, tutasoma wakati mwingine, lakini naomba tu umwambie Bwana just a minute ya kwamba Bwana nisaidie nisimame na kazi yako vile utakavyonisaidia katika jina la Yesu. Kuna kusimama na hii kazi kwa kuomba, in prayers and fasting. Kuna mtu anaweza sema ya kwamba every week I will start, I will support the work of God in prayers and fasting, just one day in a week. Hiyo ni kusimama na kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Mwingine anaweza sema ya kwamba hiyo kanisa haitakuwa inakaa na uchafu. I will stand in the gap na nitasimama katika jina la Yesu. Ya muhimu ni kuwa na moyo wa kufanya kazi, moyo wa kusimama na kazi ya Bwana. Situmwambie Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Presence of God. Tunahitaji baraka, watu wa Mungu. Baraka hatupokei hivyo tu bure. Baraka haitupati hivyo tukiwa tumekaa chini. We must wake up and work, na tusimame na kazi ya Bwana kwa njia yote Mungu atakayokusaidia, hiyo itakuletea baraka. That's why Paulo akasema, and may God will supply whatever we need in our life katika jina la Kristo, kwa maana Mungu wako na Wake jina la Yesu. Nami ninakuomba siku ya leo ya kwamba utukumbuke Bwana, utusaidie Jehova, katika jina la Kristo Yesu. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, in the mighty name of Jesus. Nasikia kwamba kuna watu wataamua kusimama na kazi ya Bwana. Hapa sio kusukumwa, hapa sio kulazimishwa, hapa sio kufanywa nini, lakini ukiwa na moyo wa kusimama na kazi ya Bwana, ukiwa na nguvu na uwezo wa kusimama na kazi ya Bwana kwa maombi, kwa fedha zako, kwa kutoa mwili wako kama dhabihu katika jina la Yesu, kwa kuencourage na kusimama na mission zote za kazi ya Bwana, Mungu atakubariki, atakupatia resources, atakupatia neema katika jina la Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, twainua mikono yetu mbele zako siku ya leo. Baba, umetufundisha jinsi ya kusimama na kazi yako Bwana, kulingana na vile mioyo yetu imekusudia. We are here today, my Father, and we are ready to serve you, oh God. Baba, kile ninaomba kwa watu wako ni moyo wa kusimama na kazi yako, ni mzigo wa kusimama na kazi yako, ni uwezo wa kusimama na kazi yako katika jina la Yesu. Ninawaombea neema, ninawaombea nguvu, ninawaombea uwezo, ninawaombea moyo kama wa Nehemia ishuke ndani yao, wasimame imara, wachukue hatua, kwa sababu kazi yako inahitaji watu wa kusimama naye Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua kwa sababu katikati yetu Bwana kuna watu Bwana wanaweza simama na kazi yako financially, wengine ni katika maombi, wengine ni kwa vipawa ambazo umewapatia, wengine ni kuencourage others, wengine ni kupartnership na your servant katika jina la Yesu, wengine Baba ni kutia wengine nguvu. Baba uliye mtakatifu, ninaomba kila mtu mahali hapa Jehova akasimame katika pengo, kwa maana unatafuta watu wa kusimama katika pengo katika jina la Kristo Yesu. Naomba hiyo neema ishuke Bwana kwa watu wako Mfalme, hata kwa wale wanatutazama, neema ya kusimama na kazi ya Bwana ishuke katika maisha yao. Wengine walikuwa wamelala, mashida vipawa, naomba siku ya leo Bwana uweze kuwapigania na kuwasaidia Bwana. Kila mtu apokee neema na ujasiri na apokee uwezo wa kusimama na kazi ya Bwana ili anyway utakaowasaidia katika jina la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, ni asante, hakuna mwingine kama wewe, na ninaombea hii kanisa Bwana, kwa sababu kazi hii ni kubwa na ni pana, peke yangu siiwezi. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukaweze kuinua watu walio na Yesu, uwawezeshe Baba, uwasaidie Mwokozi. Baba, tazama wengi wanatamani katika mioyo yao, lakini mili haina nguvu. I declare great power ishuke katika mili yao, wapate nguvu, wapate neema, wasimame na kazi yako katika jina la Kristo Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo Bwana, imekuwa ni ibada ya baraka kutoka asubuhi, our intercessory Bible study, hata mini service, hata wakati wa neno, ushuhuda, kujitolea Bwana, we give you the praise kwa sababu ni wewe Bwana umetuwezesha, sio kwa nguvu zetu na sio kwa uwezo wetu Bwana. Na siku ya leo Bwana tunapoondoka, Baba uliye mtakatifu, katika wiki hii, Baba uliye mwema, na watakia watu hao wako baraka nyingi, uwajaze na kila kitu wanahitaji katika maisha yao Bwana, because our God, you are a supplier, you are a giver. Give them, my Father, whatever they need in their families, in their bodies, in their life, katika jina la Yesu wapatie Bwana. Tunajua kwamba tunaelekea Disemba. Baba uliye mtakatifu, wengi wanahitaji pesa, wengi wanahitaji vitu. Baba, ninaomba wabarikiwe katika jina la Kristo Yesu. Wanapokea sifa kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza keti chini dakika moja. In Jesus name. Hallelujah. Na tumeendelea vizuri na tunashukuru Bwana kwa sababu ya